Mudavadi, I want to tell you something. Martha Karua pepa zake zimekushinda mbali sana. Wewe hauna pepa.
Imegonganisha
Umezoea kupewa.
mtu.
I'm raised my case about Tanzania. Na nyinyi watu wa Tanzania, ile platform iko hapa Kenya iwezi kuwa Tanzania. Nyinyi zoeeni huko mama, huyo mama ni dikteta, na mkichagua huyo mama mkimchagua ametoa makucha, mkimchagua mtajua amjui. Thank you. Jambo lingine nataka niseme hivi about George Natembeya in Western. Mandugu zangu wa Western, tusimame na kijana yetu. Venye kabila zingine zinasimama na viongozi wao, tusimame na kijana yetu George Natembeya. George Natembeya, mimi sijaona mahali amefanya makosa yoyote, sijaona. Ni tu wenye wanataka hata Cherargei ndiye alileta hii motion, akaona ma MCA wamekataa kuingia box. Sasa wampeleke pale wamfungulie mashtaka. Ndio mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia from today, ile kitu hii serikali inatafuta ati kwa sababu George Natembeya alichagua deputy, deputy wake ni Mkalenjin. Wanataka Mkalenjin akuwe governor wa Trans Nzoia.
Hiyo ndio mpango,
Hiyo ndio motion mko nayo, kwa sababu mmeshaangalia impeachment haiwezekani.
hiyo ndio mpango,
Na mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, waliambia George Natembeya ati hiyo ofisi Natembeya asiingie for 60 days. Pia huyo deputy governor asiingie kwa hiyo ofisi, kwa sababu anaweza panga wabebe document fake wapeleke kwa ofisi.
asiingie. Nuru hapo umeongea,
Tunajua hiyo ofisi isifunguliwe for 60 days, ibaki hivyo imefungwa. Hatuwezi kubali Governor George Natembeya anaongea about mambo ya Western, anataka kuunganisha Waluya. Watu wengine wamekaa kwa kona, wameona huyu jamaa anataka kuweka Waluya pamoja, kwa sababu nyinyi ndio baadhi mnacheka Waluya wanasambaratika. Tumepata Simba Western, ili naweza weka Waluya pamoja. Hatu kuna watu wajinga wamekaa kwa kona wanapanga impeachment ya Natembeya, imegonga mwamba, wanamwekea kesi, wanasema ati wakimshika walikuwa wanasema Natembeya ako na scandal ya 1.7 billion. Tunaenda kotini inakuta ni scandal ya 6 million. 6 million gavana anaweza iba? Hata nyinyi watu wa EACC mnafanyanga uchunguzi gani?
wanakula na government.
6 million gavana aibe pesa ya MCA ya barabara, mnasema 6 million gavana ameiba. Mimi nataka niambie hao watu Eldoret, tafadhali, mambo ya ukabila sio mzuri, na mimi sipendi ukabila. Venye nyinyi mliamua kule Eldoret kulikuwa Isaac Ruto amejitokeza na Ruto akajitokeza, mkaamini Ruto, Isaac Ruto mkaeka kando. Sisi kule Western kuna Mudavadi, kuna Wetangula, tumeamini Natembeya, na hiyo ndio option yetu. Hamwezi kuja kutulazimishia Mudavadi na hakuna kitu Mudavadi anasaidia nayo Waluya. Kwa hivyo mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia from today, mimi napatanga information kutoka kwa hii government. Jana kuna mtu alinipigia simu aniambia mtoto wetu mambo poa, anatoka kwa hii government. Aniambia hii vitu zinaendelea kwa George Natembeya ni vitu zimepangwa, wanataka in Trans Nzoia kwa sababu Natembeya anaunganisha watu wa Western, wanataka deputy wake akuwe governor hiyo county. Na mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, wale wafuasi wa George Natembeya, muliamuka asubuhi mkaenda mkapigia George Natembeya kura kama gavana wenu, na mkumbuke George Natembeya amewapea mbegu, mumepanda. Watu wengi Trans Nzoia, wale nyumba wale hamuna mapato, mumepanda mbegu, mumeweka mahindi kwa mbolea kwa sababu ya George Natembeya. Hata kama aliiba hiyo 6 million, alinunua mbegu akawapea. Ana makosa yote.
Alifanya na maendeleo,
Nataka niambie watu wa Trans Nzoia, mkikubali Natembeya atoke kwa ofisi, ile wizi Khaemba alifanya Trans Nzoia, mkumbuke Khaemba amekuwa hiyo Trans Nzoia governor, ameiba pesa mingi sana, mingi.
ateseka sana.
Huyo ndio mtu inafaa ashikwe. Mnashika Natembeya juu ya for which purpose, for which benefit, for which stupidly. That is null and void.
Nonsensical.
Nonsensical, radical, conical.
Radical. Conical.
Respect George Natembeya, please. Respect, I beg, please. Respect George Natembeya. Natembeya ni kiongozi wetu. Juzi nimeona watu wanakuwa na pressure ati Natembeya alimobilize watu wafanye maandamano kule Trans Nzoia.
Aje.
Nani Natembeya alimobilize?
Na hapa Nairobi kuna
Na kama uko na evidence, enda kotini. Enda kotini. Kama if you have evidence enough, go to the Supreme Court.
kabisa. Nuru is wise bwana.
Why cannot you go to the Supreme Court and upeleke petition?
Nuru, you are wise.
Useme George Natembeya ametumia hii pesa kumobilize watu wafanye maandamano, kwa sababu hiyo kitu ilifanyika Trans Nzoia. Kama wewe ni mtu akili, unakuja kwa social media kusema ati Natembeya alimobilize watu na magari ziliungua huko na vitu zilisimamishwa huko.
Saa ngapi naye alishika? Saa ngapi naye alishika?
Wewe ulikuwa Trans Nzoia na hata nyumbani uendangi, unakaa hapa Jacaranda kama purukenge, hata ushago alikusahau.
Alienda tu 20 years ago.
Ulienda 30 years ago. Mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, mimi Nuru Okanga, na ukiona mimi nimeongea kitu nimepata information, na hata leo mkinikujia I'm ready, kwa sababu hii government imeonekana ukiwa tu nje kidogo unashikwa, ukiwa ndani uko sawa. Nataka niambie watu wa Trans Nzoia, mimi nawapenda sana, mshike gavana wenu mkono, msikubali ofisi kufunguliwa, msikubali, kwa sababu the more hiyo ofisi itafunguliwa, kuna document ambazo zimepangwa, zimeandikwa, zimewekwa mahali wapeleke kwa ofisi, ili wakati EACC wataenda huko wakuwa wameweka huko ndani, waseme tunaona kesi ndio hii.
Kabisa.
Mimi nasema na ninarudia, watu wa Trans Nzoia, mkae chonjo, mkae rada, na sio Trans Nzoia peke yake. Ukiguza Natembeya, umeguza Western mzima, Kenya mzima mliona.
Kenya mzima.
Ukiguza Simba ya Western, George Natembeya, the super governor, governor ambaye ako na akili ya kutosha, governor ambaye anafikiria mbele, governor ambaye anapenda watu wake, governor ambaye anauliza rais maswali one on one, governor ambaye hatambui.
Intelligent man. Wise man. Hey.
Governor alisema yeye anaheshimu Ruto kama president wa Kenya, lakini hamuogopi, kwa sababu zile vitu Wetangula wanafanya kwa hii government ni mbaya.
Kabisa.
Mwisho nataka niambie Wetangula, jua Natembeya ni ndugu yako, wacha kutumia power vibaya. Natembeya hakuwa na kesi na Natembeya alikuwa atoke 6 on Friday, nini Monday, ukapiga huko simu huyo mtu asitoke, atafutiwe makosa apelekwe kwa koti kwa sababu ananisumbua. Wewe umeshindwa kuunganisha Western na ile kitu inakula na Natembeya ni venye alienda kupinga mashine ya Trans Nzoia ya ile ya nini Nzoia, hiyo ndio inakula Natembeya na Natembeya, wake up, usiogope.
Nzoia.
Na ukisikia tu impeachment, resign. Tupambane hao watu kwa kiwanja, resign baba, nakwambia ukisikia emotion, kwa sababu hao watu wanatumia pesa.
Yes.
Ukisikia emotion inaletwa na wamekubali, go and resign, go and resign immediately.
Kabisa. Then tumenyana nao 2027.
Twende tumenyane nao kwa ballot, tujue wanaume ni wakina nani. Hatuwezi kaa kwa inji ambaye hii inji imekuwa na freedom, inji imekuwa na amani. Hatuwezi kaa kuanza kukaa kwa maisha ya udikteta, maisha ya Tanzania, maisha ya Uganda. Nonsense. Museveni and Suluhu Hassan, hiyo ujinga yenu msilete hapa. Unasikia Museveni? Ujinga ya Uganda, wacha Uganda.
Museveni amepanda nini?
Suluhu, ujinga ya Tanzania, ukivuka boda wacha hiyo akili Tanzania. Ukiingia Kenya tukukopesha akili. Unasikia Museveni? Ukivuka ukiingia Busia pap, tunakukopesha akili, tunakupatia akili kwa loan. Ukimaliza function unarudisha akili yetu, unachukua akili yako ya Uganda unaenda nayo. So mimi nataka nirai watu wa Trans Nzoia tukuwe na amani, na hiyo ofisi atu wamepanga kuweka kwa Natembeya makosa ili huyo mkale achukue. My friend, haitawezekana. Hiyo haitawezekana. Watu wa Trans Nzoia, watu wanatembea, Wale walipigia Natembeya kura na wale ambao walifanya kazi mzuri ya kuprotect Natembeya Tanzania na kufunga barabara na kuandamana, that is a good job. Kikatiba inaruhusu. Nataka nipigie watu wa Manchester pole kwa kunyongwa jana. Hiyo ni hali ya game, hakuna kupita mlango wa nyuma. Namba 16 ilipiga namba 15. So watu wa Manchester imeona ground hakuna majezi na jana zilikuwa zimejaa. Mwache upumbavu mnakuanga nayo pia watu wa Manchester.
Wametulia.
Mmetulia saa hii hamna mpanganga. Social media saa hii ingekuwa hey, Arsenal wametoka bura. Sasa sisi tuko sawa. Tulitoka tuko na pesa sisi kama watu wa Arsenal. Na pia jana niliona Wetangula akiombea Manchester ipigwe. Hiyo nilikuunga mkono. Jana tu ndio nilikuwa nyuma Wetangula. Manchester iumwe na iliumwa. Wetangula wewe ni mganga. Uliongea na ikatimia. Thank you very much. God bless you.